Yaani mimi wale watu wale wanachukua sehemu zao za sehemu za nyeti zisi, wanachukua sehemu nyeti za wanaume, ingekuwa mimi nawaomba kabisa kwa waliko, wanapaswa waende wakachukue nyeti za Arajiga, hazina maana yaliyokuwa nayo.
Mtazamaji wa Choice Sport TV, nipo na Malaika wa Simba. Vipi mzangu, kwema?
Kwema kidogo bwana.
Kwa nini kidogo?
Matokeo kwangu sio mazuri yaliyopita, kwa hiyo siwezi kuwa katika hali ambayo ya furaha kweli kweli. Hichi kitu hakiwezekani hata kidogo, sijafurahishwa,
Na bado kinakuuma mpaka leo hii?
bado ninapata maumivu na nitaendelea kupata maumivu kweli kweli. Unajua ndugu mwandishi, unapohitaji ubingwa sawa, ni lazima uweze kuwafunga mabingwa wenzako, sio madhuri eh?
Pata.
Lakini pia unapomwombea mwenzako halale na njaa, basi wewe uhakikishe upate hela ukanunue chakula hule ili usilale na njaa.
Pata.
So nikiangalia kwamba Yanga anatoa sare na sisi tunatoa sare, Yanga anatoa sare na sisi tunatoa sare, alafu wakati huo Simba Sports Club tunahitaji kuweza kuwa mabingwa msimu huu. Kwa ndio maana mimi nachoka kabisa ndugu yangu.
Hiyo inaonyesha picha gani? Tukiangalia Azam kwa hivi karibuni ni kama vile amekuwa bora sana dhidi yenu, ni kama vile mmekuwa kama vile teja la Azam, kwa maana aliwashenyenta nyinyi, mmeshindwa kumshenyenta, mkatoa draw kuna mechi moja, na juzi pia mmetoa hata draw. Inaona ni mfupa mgumu sana kwenu nyinyi,
Labda tu nikuambie ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanatutizama. AzamFC toka ameingia Libenge katika klabu ya AzamFC, mnyama Simba Sports Club hatujaweza kutoka na pointi tatu, hatujaweza.
hamjaweza.
Na labda nikukumbushe tumecheza michezo mitatu, mchezo ya ligi michezo miwili na kule Muungano mchezo mmoja, michezo mitatu na yote Azam ametoka na pointi 7, Simba tumetoka na pointi 1. Kwa hiyo maana yake nini? Ya Azam kwa Simba, Simba sasa hivi ni Azam, ni msimu huu Simba kwa Azam, Simba ni underdog kwa Azam.
Kwa msimu huu Simba,
Simba ni underdog kwa Azam. Maana yake Azam ni mkubwa kwa Simba. Simba tumeshindwa kumfunga Azam mechi zote tatu.
wewe umekubaliana na hilo kwamba nyinyi sasa hivi ni wadogo kwa Azam?
Mimi kwa mtu wa mpira, unajua sisi binadamu tumetofautiana katika namna kuzungumzia mpira. Mimi kwa mtu wa mpira naujua mpira, sawa? Yaani ni sawa na Yanga Africa. Misimu yani msimu wa 20 atasema 25 kushuka chini, sawa? Ameweza kutufunga mara 6 mfululizo. Maana yake sisi Simba naye pia tulikuwa ni underdog wa Yanga Africa.
No.
Kwa hiyo maana yake na sasa hivi Simba ni underdog kwa Azam. Azam sasa hivi ni mkubwa kwetu.
Ina maana sasa hivi mmekuwa underdog kwa Yanga, mmekuwa underdog kwa Simba, kwa Azam.
Yes, kwa sababu za msingi. Yanga bado sisi hatujamuini. Ametufunga 6 mfululizo, tumesale mchezo mmoja ambao tarehe 1 iliyopita. Sawa? Kwa hiyo maana yake bado sisi hatujajivua uteja wa Yanga.
Bado mlikuwa.
Leo hii bado msimu tena hatujajivua uteja wa AzamFC. AzamFC sasa hivi tayari kwamba sisi ameshakuwa sehemu, yani kwamba sehemu yake kuchukua point 3. Yani Azam akiambiwa aende kukutana na Simba, anajua anaenda kuchukua point 3.
Hawezi kuondoka bila pointi.
Sio mwanzo kitu hicho.
Kupata.
Kwa hiyo maana yake nini? Simba kwa kipindi hichi, kwa msimu huu tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, ila kwa Azam tumeshindwa kumfunga.
Kwa ndo underdog sasa hivi.
Kwa hiyo Azam ni mkubwa, Simba ni mdogo. Niseme tu kwamba kiuhalisia Azam kwa msimu kwa Simba shikamo, nampa saluti.
Hamna timu ya kushindana naye sasa hivi.
Sio hakuna timu kushindana naye kwa Simba, kwa sababu Azam na Yanga kama sikosei kwenye ligi hawajafunga, wao wamesale tu, sawa.
Ndio.
Sisi ndo tumefanyaje? Ndo tumefungwa. Kwa hiyo maana yake nini? Siwezi kusema kwamba Azam hakuna kushindana naye, ila kwa sisi Simba mechi yetu na Azam tumeshamalizana naye.
Tayari.
Mechi zote tatu tumeshindwa kutoka na alama 3, tumeambulia alama 1. Manake Simba sasa hivi ni failures juu ya Azam. Azam ninawapa hongera na pongezi kubwa sana kwa namna na kitu ambacho watu wa Simba tufahamu, Azam hatufungi Azam. Azam tunafungwa na Libenge.
Kumbe nyie mnafungwa na Ibenge, sio Azam.
Libenge ni kocha mkubwa sana barani Afrika. Ana ujuzi na uwezo mkubwa sana. Libenge huwezi kumlinganisha na Steven Barker. Simadhuri? Yaani Libenge na Barker ni sana mbingu na ardhi.
Tofauti.
Na ndio maana Libenge anafanya sabu anavyotaka. Unaona mechi ile? Libenge alikuwa anafanya sabu, anamtoa mpaka mchezaji ambaye hukutarajia kumtoa, yeye anamtoa Libenge.
Mahesabu mengi.
Simadhuri? Amefanya sabu kamaliza Libenge.
Nyie mmeshangaa
Lakini sisi tumefanya sabu hii moja tu ambayo tumemtoa Clatous Chama tukamuingiza Mahema.
moja. Chanani.
Maana yake nini? Beka ana Luemba, Beka ana Morris. Sawa? Mpanzu ana majeraha. Sawa, lakini katika ukiangalia pale, lakini pia kuna akina Mligo. Bado ana wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana. Lakini kufanya hesabu zake halikuwa muoga kwa sababu haamini kikosi cha, yani hakifanya sabu. Sabu zake zitakuwa ziko sahihi au zitafeli. Kwa maana yake ni huo ni uoga.
Oh, kocha ni mmoja.
Ni muoga. Ukimwangalia kocha wetu wa Simba ni mzuri sana. Labda nikwambie tu moja, kocha mzuri sana. Ila ni mtu ambaye anaamini kikosi kile ambacho alichokiweka cha kwanza. Ile first 11 huwa anaamini ile ikishindwa kufanya matokeo mazuri, haamini kama kuna wengine akiwaingiza wanaweza kumletea matokeo ambayo chanya.
Vipi kuhusiana na Selemani Mwalimu? Mmeweza kumsema naona siku mbili hizi.
Selemani Mwalimu hatujaanza kumsema siku mbili hizi. Mimi Mwalimu nishasemaga. Sema shida watu wa Simba, watu wengi wa Simba sisi tuna tabia ya yani si niseme nini, lakini wewe ukichambua mpira ukamchambua mchezaji wa Simba kwa engo tofauti ya kumsifia, nieleweni hapo, ukamchambua mchezaji wa Simba kwa engo tofauti ya bila kumsifia, inaonekana wewe ni kama sio mtu wa Simba.
Ndio.
Lakini wakati mwingine unashindwa kuelewa. Ili tuweze kuijenga Simba ni lazima kwamba sisi tuweze kuwaeleza. Selemani Mwalimu kiukweli, Selemani Mwalimu, Sele Mwalimu, wallahi nakwambia yule afai kuwa hata nafasi ya pili kwenye klabu ya Simba.
Sele huyo.
Maana yake striker, kuna masoka panakuwa hawa watatu, striker grade 1, grade 2, grade 3. Yule mwalimu kwa klabu kubwa kama ya Simba anapaswa kuwa striker watatu, yani kwamba nambari 3.
Yaani imeishiwa kabisa.
Tumeadhuri?
Imeishiwa kabisa.
Yani kwamba tumeishiwa, tunafanyaje? Nambari 1 kaumia, nambari 2 kaumia, nambari 3 tunafanyaje? Ndio anapaswa aingie mwalimu. Mwalimu ana matatizo mengi. Tatizo la kwanza mwalimu ni finishing yake ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu kabisa. Katika nafasi 5 anaweza zote akakosa. Katika nafasi 7 anapata hii moja. Hawezi kuwafikisha katika bustani ya Eden ukiwa na striker mwalimu. Yaani mwalimu ukimweka mwalimu na ukimweka na Dese Mukwala, Dese Mukwala anakuofa vitu vizuri zaidi kuliko mwalimu.
Mwalimu? Yaani mwalimu?
Yaani ukimweka hapa mwalimu, ukimweka hapa Dese Mukwala, na sijajua changamoto ilikuwa changamoto gani. Sema na pia kuna kati na pia viongozi wa Simba wanatuchanganya sana.
Kabila sawa.
Ninaposema wanatuchanganya, viongozi wa Simba walienda kumsajili Jonathan Sowah. Kama mnakumbuka. Jonathan Sowah wakati yuko Singida alisha kusema kwamba yule Engineer Hersi ni sana baba yake.
Alisema akupata.
Shumadhuri alishawahi kusema kwamba Engineer Hersi ni sawa na baba yake. Leo hii viongozi wa Simba wale wale, mchezaji ambaye alishasema Engineer Hersi ni rais wa Yanga Africa ni sawa na baba yake, maana yake ni baba yake, maana yake kumbe yeye kuwa Tanzania ni Engineer Hersi.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku viongozi hao wa Simba wakasema kwamba huyu sio anatufaa, wakaenda kumsajili. Leo hii achezi tena.
Onekana.
Achezi kwa nini?
Kwa nini?
Viongozi wa Simba wanapaswa yani wainuke watuambie. Kwa sababu mwalimu, kitendo cha kuendelea kumwacha mwalimu awe namba 9, namba and the best, saa tegemezi, yani ni sawa na kuiangamiza kabisa Simba.
Tegemezi.
Mimi nakwambia Yanga msimu huu, Yanga ni mbovu. Tusipochukua ubingwa Simba msimu huu, tujiandae kuchukua ubingwa na 2030.
Msimu chukua ubingwa msimu.
Yaani Simba tusipochukua ubingwa msimu huu, tujiandae kuchukua ubingwa na 2030.
Kwa sababu
Kwa sababu huu msimu tayari ni msimu ambao kwamba tayari Yanga ashakufa. Yanga ameoza. Yanga anashinda sasa hivi kwa bahati nasibu, sio kwa uwezo binafsi. Wachezaji wengi wa Yanga ni majeruhi, wengi wamechoka.
Ndio hiyo mnachukua advantage.
Mpira ni mchezo wa mistake. The one mistake, the one goal.
The one chance is the one.
Sio nzuri, eh? Lakini leo hii sisi Simba na viongozi wetu hawatumii hizo chance ambazo Yanga wanazipoteza. Yanga kisana sisi tuna sare. Leo hii Jonathan Sowah hatuambii kwa nini hachezi. Kwa nini? Lakini za ndani naambiwa kwamba eti Sowah na pia alikuwa changamoto zake. Changamoto hizo sio za Sowah na za viongozi. Kwa sababu viongozi ndio wao walimsajili wakijua kwamba huyu ni Yanga pure na Engineer Hersi pure. Ulitegemea nini? Kwa hiyo kiongozi aliyomsajili Sowah, huyo kiongozi ndio anayehujumu Simba.
Kumbe yes, exclusive hiyo.
Narudia kusema sijui kama exclusive au nini. Kiongozi aliyomsajili Jonathan Sowah ndio huyo kiongozi ndiye anayehujumu Simba, ndio anapeleka taarifa ya Yanga Africa
Yeah. Yeah, hiyo imekaje?
na kuibia mwandishi wa habari wajue na watu wa Simba, watu wengine wajue kwamba kwa nini Sowah hachezi. Sowah hachezi, tayari wanasema kwamba Sowah tayari ni mamluki, anatoa siri. Kama anatoa siri Sowah, siwezi kumlaumu Sowah
Kwa sababu kaletwa.
kwa sababu Sowah ameletwa na Engineer Hersi na ameletwa kwa kusudi maalum la kucheza Yanga Africa. Ile alianzia pale Singida Black Stars. Hakuna mchezaji alisha kusema kwamba mimi baba yangu Magoli.
Hapana. Sio kweli.
Mchezaji gani wa nje ameingia nchi hii akasema mimi baba yangu Magoli, mimi baba yangu mimi try again? Ni nani?
Sowah.
Ni Sowah pekee ndo alisha kutamka kusema Engineer Hersi ni baba yake. Lakini kiongozi wa Simba, viongozi wa Simba wakasema huyu Sowah huyu ndo huyu sisi ndo atatusaidia. Leo hii Sowah anakula, analala, analipa posho na mshahara, wanasema kwamba huyo ni msaliti. Msaliti sio Sowah, msaliti sawa. Msaliti ni yule kiongozi aliyependekeza kumsajili Jonathan Sowah. Huyo ndo msaliti.
Yupo Simba kiongozi.
Yuko Simba nafikiri kwamba yuko wapi?